Ni kolabo kutoka mji kasoro maji, Blue Morogoro, Stamina Shorwebwenzi alongside Belle 9. Umesikiliza hapa, na kwenye verse ya pili zimepigwa 16 bars kutokea kwake J Rocks. Track inaitwa Bado Nipo, ni one of the tracks ambazo zinapatikana kupitia hip hop, I mean kupitia album latest ya kwake Stamina Shorwebwenzi, inafahamika kama msanii bora wa hip hop, album ambayo ilitoka tarehe 14 mwezi huu hapo 11, ikiwa ni kama zawadi kwenda kwa mashabiki zake kutokana na yeye kuweza kusherehekea ufanano wa siku yake ya kuzaliwa, kwa maana Stamina. Lakini pia speaking about Stamina Shorwebwenzi, utafahamu kwamba kwenye kila tarehe 14 pindi ambapo anakuwa anasherehekea ufanano wa siku yake ya kuzaliwa, yuko na series ya ngoma zake ambazo zinafahamika kama Mr Bonaventure. So always huwa anaziachia hizo ngoma kama kwenda kwa mashabiki zake. This time around 2024 imekuwa tofauti kidogo, cause ameweza kudondosha package kubwa kabisa. Hii ni Board of Work ambayo ni album kwenye catalog ya muziki wa kwake, itakuwa ni album ya tatu baada ya Milima ya Uluguru, Mount Uluguru niseme hivyo, lakini pia baada ya Paradiso. So this time around ni msanii bora wa hip hop, kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakipata doubt kuhusiana na hii term, sambamba na tuzo ambazo pia huwa zinatolewa kwenye majukwaa mbalimbali, kusema neno msanii bora wa hip hop, cause tunafahamu hip hop ni utamaduni. Kwa hivyo unaweza vipi kumjaji kwamba huyu ndo mtu ambaye anaishi vizuri kwenye jamii kwa kutumia neno jepesi tu kama hilo kwamba msanii bora wa hip hop? So kuna watu ambao wanaamini kuna namna kabisa hiki kitu kinapaswa kuweza kubadilishwa. One of them ni Nikki Mbishi. Lakini speaking about hii hapa album ya kwake Stamina Shorwebwenzi, moja kati ya vitu ambavyo nimevisikiliza huko ndani na nikasema itakuwa ni vizuri sana kama nikiweza kushare na wewe ni pamoja na tracks ambazo zinapatikana huko ndani. Stamina kazungumza vitu vingi sana kwenye maisha yake, na ukianza na artwork ya ile pale album utatizama ni picha ya kwake Stamina akiwa kama mtoto mdogo, of which sio kitu kipya, wasanii wengi pia wamekuwa wakifanya hivyo. Kutokea hapa hapo nyumbani, kipande cha Rock City Mwanza Mwanza, project ya mwisho ya kwake Fivara Nyati Magokoro ni 259 Volume 2 ambayo yeye pia aliweza kuweka picha yake akiwa kama mtoto. Utakumbuka back in the days Ready to Die ya kwake Notorious B.I.G. The Late ilikuwa kaa hivyo. Nask Escobar yuko na ile Illmatic same, ameweka picha yake ya utotoni. So ndani kuna concept nyingi sana ambazo anazizungumza. Miongoni mwa ngoma ambazo kwangu zimenishtua kidogo, I don't know kama hii story iko na ukweli kiasi gani ama ameamua tu kuportray vile vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Stamina, kuna track inafahamika kama Kosa Langu Ni Lipi, anazungumza na mzazi wake kuhusiana na yeye kuweza kumkataa, kwa maana ya mama, alikataliwa na mama. So I don't know iko na uhalisia kiasi gani kwenye kile ambacho amekizungumza. Itabidi pia tuweze kumtafuta Stamina afafanue vizuri kuhusiana na huu hapa mchongo. Kuna ngoma za mapenzi. We all know kuhusiana na Stamina na mapenzi, namna ambavyo amemfanya hapa katikati. Track zimekuwa ni nyingi sana. So ukiingia kule ndani kuna track kama Wewe, Lipepewe, Kwa Ubaya, Mi Sio Romantic. Zote hizi anazungumza kuhusiana na mapenzi, na ukizisikiliza utagundua namna gani ambavyo jamaa experience aliipata kubwa sana. So when it comes kwenye mahusiano, akizungumza jambo unaliona kabisa lina make sense. Kwa wale washikaji zangu ambao ni Ghetto Gospels, basi kuko na track ambazo zinawahusu cause huko ndani kuna track inafahamika kama Nakuja pamoja na Kwa Neema, lakini pia kuna track inafahamika kama Tutaonana, masuala mazima ya misiba bana. Hii track siku moja mimi nilikuwa naiplay magetoni, kuna jirani yangu mmoja akaisikiliza akanambia ongeza sauti, nikasema you can't be serious. Mimi nikaskip ile ngoma cause ni ya majonzi fulani hivi. Back to the point kuhusiana na Stamina Shorwebwenzi, why anaita album msanii bora wa hip hop? Huyu hapa Stamina anafunguka zaidi kuhusiana na huo mchongo.
Hip hop nyingi ambazo zimekuwa kubwa. Ngoma kama Kabwela imeweza kustua maskini wengi sana. Nimefanya ngoma mimi ya Siwaze ya mambo ya ndoa, imeweza kuamsha hisia za wanandoa wengi sana. Usijisaulishe, nimefanya ngoma ya Baba mimi pamoja na Profesa Jay na endorsement hadi ya rais. Nimefanya ngoma Machozi na Bushoke. Hizi ngoma zote ninazokuambia zina namba kubwa kwenye YouTube na sehemu zingine zote, sijui unanielewa. Mimi natoa albamu yangu sasa hivi naenda ya tatu ya msanii bora wa hip hop. Tumetoka kwenye Mount Uluguru, tumekuja kwenye Paradiso, ambayo Paradiso kwa Boomplay tu pale ina stream milioni 10,200,000.
Paradiso,
Mimi ni msanii ambaye nafanya sana show za nje ya nchi, napiga show Burundi, napiga show Kongo, napiga show Zambia, sijui wapi kote huko.
Yeah, that's why anajiita msanii bora wa hip hop kutokana na vigezo ambavyo yeye mwenyewe anaweza kuvitaja. So S slash show kwake Stamina, msanii bora wa hip hop, inapatikana kupitia all digital streaming platform ambazo zinatumika kuweza kusikiliza muziki. Unaweza ukadondoka huko na mwisho wa siku ukaenjoy muziki mzuri wa rap kutokea kwake Stamina Shorwebwenzi. So S slash show kwa Ujembe DJs waliweza kuisababisha hii hapo. Bado Nipo, mdundo kwake Bear Beats.